Kwa zaidi kama ya wiki moja fulani hivi tumeona pale nchini Marekani kukiwa na moto mkubwa sana ambao umezuka na unaunguza maeneo mengi sana, na wataalamu wanasema ni wildfire, yani ni moto wa nyika, na ni moto fulani ambao kwa aina ya namna ambavyo unateketeza maeneo unaonekana ni moto ambao umeshindwa kabisa kudhibitiwa. Ni moto ambao unaambatana na kimbunga, upepo mkali pamoja na mambo mengine. Lakini cha kushangaza kwenye moto huo ni kwamba unaunguza nyumba vibaya mno, na umefikia hatua mpaka unaunguza ardhi, yani ardhi inaungua. Unajiuliza ni moto wa aina gani huo? Sasa mimi binafsi nimekuwa nikiona hizo story watu wanazungumza, naona hasara ambazo zinatokea huko nchini Marekani, naona namna ambavyo mabilionea, watu maarufu wanapozungumza, namna ambavyo wanapata hasara kutokana na kuzuka kwa moto huo, ambapo chanzo cha kuzuka kwa moto huo bado hadi sasa hivi hakijatajwa, ijapokuwa inasemekana kuna baadhi ya raia pale nchini Marekani wanashikiliwa kutokana na au kuhusika moja kwa moja katika tukio hilo au sababu nyingine za kiupelelezi. Lakini tumeona viongozi wakubwa mbalimbali duniani wameendelea kutoa salamu zao za pole. Tumeona rais anayemaliza muda wake wa Marekani Joe Biden naye ametoa salamu za pole pamoja na kutangaza baadhi ya matukio ambayo yanatakiwa kufanyika ili kuhakikisha wanaudhibiti moto huo kwa namna moja ama nyingine. Sasa maswali makubwa sana ambayo mimi nilikuwa ninajiuliza, ambao nafikiri na wewe pia ulikuwa unajiuliza, ni kwamba hivi kwa tunavyoisikia Marekani, tunavyoambiwa kuhusu Marekani, tunavyoambiwa kuhusu namna ambavyo wako smart, namna ambavyo wana teknolojia kali, namna ambavyo walitengeneza miundombinu ya kutosha kuhakikisha wanadhibiti vitu mbalimbali ikiwemo kutengeneza mabomba ya maji ambayo yanapita ardhini. Yaani kifupi ni kwamba walitengeneza miji yao ikawa ni miji bora sana ambayo wanaweza kukabiliana na changamoto zozote zile. Of course ndio. Kuungua kwa hizo nyumba ni kwa sababu Marekani wao hawajengi hizi nyumba kwa tofali kama ambavyo tunajenga sisi huku kwetu, bali wao mara nyingi wamekuwa wakitumia mbao ambazo zinakuwa ni mbao ngumu sana, zimetengenezwa katika mfumo ambao haziwezi kuoza pamoja na mambo mengine. Sasa story ya kwangu mimi leo sio hiyo. Story yangu mimi kubwa hapa ni kujua hivi ni kweli Marekani wameshindwa kudhibiti huo moto au kuna ajenda nyingine ya tofauti ya Marekani? Ifahamike Marekani wao wana kauli mbiu yao moja hivi ambayo huwa ni kauli mbiu ya kibabe sana. Yaani kanuni ya Marekani wanasema hivi: tukitaka kufanya jambo letu hatutajali ni maisha ya watu kiasi gani yatagharamiwa, ni lazima jambo letu lifanyike. Yaani Marekani wao wanasema kama tunahitaji kutekeleza jambo letu eneo fulani, yani hatutaangalia ni watu ngapi watakufa katika eneo hilo, lakini sisi ni lazima jambo letu tuweze kulitekeleza. Unapoitaja Los Angeles ni moja kati ya miji mikubwa sana ambayo ina idadi ya watu wengi sana kule nchini Marekani. Lakini mji huu ni moja kati ya mji ambao umekuwa na matukio yote machafu machafu, yani matukio yote maovu ambayo unayafahamu, basi kwenye huo mji yamekuwa yakijitokeza. Ijapokuwa kuna miji mingine kama New York, Chicago pamoja na maeneo mengine pia kumekuwa kukikutana na hizi changamoto za uchafuzi au changamoto za uovu pamoja na mambo mengine. Lakini maovu na vitu vingine vibaya vibaya ambavyo vinafanywa katika huo mji wa Los Angeles ni moja ya miji ambayo ama hakika kuna matukio mengi sana mabaya yamekuwa yakifanyika. Na unapoitaja hiyo Los Angeles ni miji ambayo kumekuwa kuna kiwango kikubwa sana cha uhalifu hasa sehemu za mijini, na huko kumekuwa kukitokana na nini sababu? Kukosekana kwa ajira, ghasia za magenge, uporaji, vitendo vya ushoga, matumizi ya madawa ya kulevya, uhalifu wa hapa na pale pamoja na mambo mengine. Kwa hiyo ni mji fulani hivi ambao kimsingi kwenye kutawalika kwake ni ngumu kidogo, lakini pia namna ambavyo mji huo umepangiliwa ni mji ambao yani ni upo Marekani lakini umekaa kiloko, ijapokuwa una idadi kubwa sana ya watu ambao wanaishi katika maeneo hayo. Watu ambao mnaishi Marekani pia mnaweza mkatueleza juu ya hiki ambacho ninakizungumza. Sasa bwana, story ya kuungua mji huo mkubwa kabisa tumeona, unajua wengi tumekuwa tukiangalia ambao hawajawahi kanyaga Marekani, unaangalia kwenye movies unakuta kuna kitu kinaitwa Hollywood, yale maeneo ya Hollywood pamoja na mambo mengine. Sasa story yangu mimi naanzia hapa. Je, ni kweli ule ni moto wa kawaida au ndo ile ile kanuni ya Wamarekani kwamba tukitaka kufanikisha jambo letu Hatutaangalia ni idadi ya watu wangapi ambao watateketeza au watapoteza maisha yao, lakini sisi ni lazima jambo letu lifanikiwe. Sasa mimi nimejaribu kufanya utafiti na nilikuwa najaribu kusoma soma nione ni kitu gani ambacho pengine kinaendelea pale nchini Marekani. Kwa bahati nzuri sana, Marekani hakuna kitu huwa kinatokea kwa bahati mbaya. Yaani hakuna jambo ambalo Marekani huwa linatokea kwa bahati mbaya. Jambo lote linalotokea Marekani huwa ni jambo ambalo limepangwa na lina manufaa, aidha ni miaka 10 baadaye, miaka 5 baadaye, hata miaka 50 baadaye. Moto tunaona umezidi kutekeleza kweli jiji la Los Angeles. Sasa watu wengi inawezekana watu wanajiuliza kwamba huo moto labda umetokea kwa bahati mbaya, si nini na nini, lakini mimi ninachoweza nikakuthibitishieni, huo moto haujatokea kwa bahati mbaya. Yaani huo moto umetengenezwa, yani ni moto ambao unathibitisha ile kauli ya sisi wa Marekani tukitaka jambo letu ni lazima lifanyike. Nitawapa kumbukumbu kidogo. Kipindi cha hapa nyuma kulikuwa kuna makampuni ya bima kule nchini Marekani ambayo makampuni hayo ya bima yalirekebisha baadhi ya sera zake pamoja na sheria, na moja kati ya vipengele ambavyo walirekebisha ilikuwa ni kama itatokea tukio lolote lile la moto kuunguza makazi au nyumba, basi bima zetu hazitafidia. Si kama mnanielewa. Narudia tena. Marekani, moja kati ya kitu ambacho wanakiheshimu sana ni pamoja na kuwa na zile bima kwenye vitu mbalimbali. Sasa kuna makampuni ambayo yenyewe yalitangaza kwamba kama kutakuwa kuna tukio lolote lile la moto ambalo litatokea, basi kampuni za bima hazitahusika nalo. Miongoni mwa bima hizo ni pamoja na ile State Farm, ambayo State Farm ni moja ya makampuni makubwa sana ya bima ambayo yanapatikana pale Marekani, hasa eneo la California. Walikataa kutoa bima kwenye mikataba ya wamiliki wa nyumba ambayo yapo kule nchini Marekani, na walikataa kabisa kuelekea katika haya majira ya joto kabla ya kutokea kwa hiyo Pacific Palisades, eneo ambalo kwa sasa tumeona limeharibiwa na moto mkali wa nyika. Yaani wao walikataa kuingia mkataba mpya hata kabla huo moto wa nyika haujatokea. Sijui kama mnanielewa. Maana yangu hapa ni nini? Maana yangu nataka niwapeleke kwenye real story ya kile ambacho ninaona kinaendelea kule nchini Marekani. Kwa hiyo makampuni hayo yalipozuia kwamba yenyewe hayataki kuendelea kuwa na kufadhili hizo bima, muda mchache baadaye ndio tukasikia umetokea huo moto. Moto umeanza kuunguza majumba, yani moto unaunguza nyumba, yani unaunguza nyumba tu. Swali likawa ni kuna uhusiano gani kati ya makampuni haya ya bima ya Marekani kwamba hayatojihusisha na maswala ya bima kwenye nyumba na hasa kuelekea katika msimu wa joto? Likawa ni swali jingine la msingi sana kwamba yani kampuni ya bima inazuiaje watu kukata bima za nyumba zao wakati bima ndizo ambazo zinawaweka mjini, ndizo zinazowafanya waweze kuishi. Sasa hapo ndipo na mimi pakanifanya nianze kujiuliza kwa undani zaidi. Nikaja nikapata documents fulani hivi ambazo zinaelezea juu ya mradi ambao unafahamika kama mradi wa Smart LA 2028 project ambao unalenga to transform Los Angeles into a smart and sustainable metropolis for the 2028 Olympics, ambapo hapo kutakuwa kuna kitu kinaitwa green mobility, kutakuwa kuna kitu kinaitwa connected infrastructure, kutakuwa kuna kitu kinaitwa renewable energy and inclusion, na hivi ni vitu ambavyo it's a future beyond the games ya LA mwaka 2028. Kiingereza kidogo hapo nimetumia. Yaani huu ni mradi wa Smart LA 2028 ambao unalenga kuibadilisha Los Angeles kuwa jiji mahiri na jiji la endelevu kwa michezo au michuano ya Olympic ambayo inatarajiwa kufanyika mwaka 2028. Sasa wanataka huo mji waweze kuufanya ni mji wa kitalii, waweze kutengeneza miundombinu ambayo imeunganishwa vizuri, Waweze kuweka nishati mbadala, lakini pia kuwe kuna ule ushirikishwaji. Kwa hiyo hii ni dira ya baadaye katika michezo ya Olympic ambayo inatarajiwa kufanyika mwaka 2028 pale nchini Marekani. Kwa hiyo wakati Los Angeles inapambana na moto wa nyika, kuna hizi taarifa ambazo zinaonesha kwamba hii ni njama ambayo imepangwa ili kuhakikisha wanausafisha huo mji wa Los Angeles na mwisho wa siku wanakuja kutengeneza upya kwa ajili ya hiyo Smart LA 2028. Kumekuwa na machapisho mengi sana ambayo yanaonesha namna ambavyo moto huo umechomwa, na tunasema kuna mshukiwa mmoja ambaye amekamatwa kule Palisades ambaye anakabiliwa na kifungo cha maisha kama atapatikana na hatia. Sasa kuna uwezekano mkubwa sana jambo hili linafanywa na watu na limetengenezwa kwa ajili ya hii Smart LA 2028. Na ndiyo maana mtarudi sasa nyuma mtaunganisha dot kwamba yani Marekani wana teknolojia kila ambayo nyie mnaijua, lakini tunaona huo moto namna ambavyo unaweza kushambulia, namna ambavyo unaunguza. Yani it's like ndege zinapita hapo, lakini kila zikirusha maji moto hauzimi. Yani unashangaa moto unatoka point A, labda moto umetoka Mwanza, unashangaa moto huko Tabora. Yani kuna kakitu ni kama kanaupitisha hivi ile moto alafu unaenda unawaka hilo eneo. Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa ni vya kushangaza kidogo katika hiyo huo mpango. Sasa nimeona pia kuna some documents ambazo nimeziona ambazo zinaelezea kuhusiana na hiyo Smart LA, na kule Los Angeles hadi hivi sasa maekari yameathiriwa vibaya mno ya maeneo yaani yameathiriwa. Watu wamepoteza nyumba zao, watu wamepoteza mali zao pamoja na mambo mengine. Sasa mtaniuliza, inawezekana vipi zichomwe pamoja na mambo mengine? Ni zinachomwa kwa sababu hakuna bima ambayo italipa maeneo hayo. Na ndio maana nimewaambia Marekani wao wanasema hivi, wakitaka kufanya jambo lao, haijalishi ni gharama kiasi gani ambacho itatokea, ni watu wangapi watakufa, bali wao ni lazima watekeleze jambo lao. Yani hiyo ndiyo Marekani. Kwa hiyo wanasema wana kitu yani Marekani bwana unajua sasa hivi kuna kitu kinaitwa artificial intelligence AI. Sasa wanataka waitengeneze hiyo Los Angeles ni kama AI fulani hivi, inaitwa AI Smart City ifikapo hiyo mwaka 2028. Na kuna document fulani ambao natamani watu muende mkaisome, nafikiri mnaweza mkaielewa hiyo documents. Nendeni mkasome kitu kinaitwa Smart LA 2028 City of Los Angeles Technology for a Better Los Angeles, na hii iliandikwa Disemba mwaka 2020. Kama nitakuwa nimepata time nitakuja kuwaeleza vizuri kuhusiana na hiyo project ambayo nimeiona, na ni moja kati ya project kubwa sana ambayo imetengenezwa pale nchini Marekani na imeandikwa kwa ustadi mkubwa namna ambavyo itakuwa, shughuli gani ambazo zitafanyika humo, lakini ni miundombinu gani ambayo itawekwa humo. Yani ni vitu vingi sana ambavyo vimetengenezwa humo. Nafikiri nitakuja kuwaleteni pia ka story kidogo kuhusiana na hiyo project ambayo nimeweza kuiona. Ni bonge moja la project ambayo inatarajiwa kukamilika mwaka 2028 kwa ajili pia ya hiyo michuano ya Olympic ambayo inatarajiwa kufanyika huko nchini Marekani.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.